Mandevu. Hao watu ujue, watu wa vikoba wa Hechi. Yaani hapo ujue wanataka kuchukua vitu vyote vya Hechi.
So
Hechi kajificha ndani. Kwa mimi ndo nakaa hapa namchungulizia kama wanaondoka au hawaondoki ili aweze kutoka.
kwa hiyo yuko ndani.
Yuko ndani.
Ndani kwetu.
Chumbani.
Hataki kuonana nao.
Hataki kuonana nao.
Sasa usichukulie hivyo. Okay, ngoja niende. Shoga yangu.
Yaani shoga, alionikuta mwenzako mpaka nimekimbilia huko. Yaani namshukuru shemeji. Hey.
Pole rafiki yangu.
Ningekuwa polisi mimi. Yaani nilikuwa tu shemeji kafungua mlango alikuwa anatoka sijui aenda kuoga nikakimbia ndani. Maana walikuwa kwenye geto shagonga.
Hivi unajua nimekutana nao hapo nje.
Wewe.
Lakini mimi nilikuwa sijui tena, nimewambia nawapelekea viti.
Ah, shoga yangu.
Wakusubiri.
Basi ndio uende ukaambiwa watoke.
Kumbe ni watu wa mkopo.
Shoga anadai milioni 5 shoga yangu.
Sasa mimi naenda kuambiaje? Niwaambiaje waondoke au niwapelekee viti?
Yaani wewe ukifika pale waambie tu kwamba huyu ameondoka ameenda kijijini mamake anaumwa.
Ah, wewe rafiki yangu wewe.
Sasa shoga yangu usiponisaidia nitasaidiwa na nani? Wakati wewe ndio unajua wewe ndio ndugu wangu.
Basi tumuombe shemu atusaidie. Shemu wangu.
Hey.
Sijawahi kukopa, naogopa tena nashindwa naenda kuambia nini rafiki yangu.
Bwana kajaribu shoga yangu. Bana.
Wewe unakopaje mahela mengi hivyo?
Nilikuwa na matatizo na ndugu yangu alikuwa anaumwa.
Kijasho kimenitoka kama nadaiwa mimi.
Si bora wewe, mimi pressure ilikuwa ishapanda.
Wow.
Maana wamekuja wakawa wanafoka na wamekuja wakawa wanafoka kwamba wananibia vitu ndani. Ningelala chini.
Hebu ngoja nione.
Mbona nimekoma mimi shoga yangu?
Mambo.
Safi vipi?
Poa, nataka nifike sokoni mara moja.
Wewe ndio umetoka muda huu lakini.
Kwani hujui kama mimi napenda kupika lakini?
Haya poa, ngoja mimi nikaoge.
Haya, huna kitu unataka kuniagiza?
Na
Baadaye basi.
haya poa.
Hechi. Hechi.
Nini?
Hebu njoo basi.
Wewe.
Njoo basi. Njoo.
Mke wako akitukuta. Na watu.
Mbona unaingia? Hebu njoo, ingia ndani. Ingia.
We! He, mimi niingie ndani kwako. Tukikutwa na mkeo.
Sasa tatizo nini?
Yale ya juzi umeyasahau.
Si nimekwambia mimi kuruka ruka kwa maharage mama.
Juzi walikuwa watu wa vikoba, leo watu wa vikoba hawaji, inakuwaje?
Ndio nimekwambia kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Umenielewa?
Afu taratibu watu wanatuona, watu kuna watu.
Tume. Na huyo diva kwani yupo?
Yupo ndani ndio hajatoka.
Njoo basi.
We, ndani kwako siingii. Ndani kwako siingii, twende kwangu. Twende kwangu.
Nakuja, nisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi. Hapo hapo ndo tutazani. Sawa.
Fanya haraka na mpaka afungue mlango na wewe.
Sawa, nakuja.
Haraka bwana. Baby.
Unajua tatizo lako wewe.
Bado hivi?
Ah ah.
Nini sasa?
Nisikilize. Viko vya nani hivi vya mkwezi vinakuwaga chapu kwa watu. Umenielewa? Ile kaa kwa mimi siendi kazini leo.
Ah, wewe usinitanie wewe. Wa kufanya naye kimoja ni mke wako. Mimi sio wa kimoja, ushanielewa? Kwangu viwili vitatu. Mke wako ndio ushamzoea, maana unalala naye unaamka naye, mimi nalala naye naamka na wewe.
Kwa siendi kazini. Simu yangu nimeacha kule, kila kitu changu nimeacha.
Haya ni usu, mimi nataka raha zangu.
Alafu mimi leo nina dili ya hela nyingi. Niache nikapate hela. Sasa tukipata hela si ndio mapenzi yananoga.
Echi.
Mke wako huyo.
Echi.
Yaani hapendi kuniona nikiwa niko ndani. Kila saa hechi hechi anataka tu tukapiga umbea hapo.
Hebu kaangalie bwana, baada mimi nitoke bwana. Mimi bila kutoka hapa unajua mimi
Mimi natamani hata ukae hadi kesho ni enjoy.
mpaka najuta.
Hey. Abea ndugu wangu.
Njoo rafiki yangu, nimesharudi. Umelala sasa hivi?
Nilikuwa nimelala nimechoka.
Umelala?
Niambie.
Poa. Mbona umelala unaumwa?
Nimechoka tu ndugu yangu, asubuhi nilikuwa nafua nimechoka. Niambie, usharudi?
Eh, njoo basi hapa nisaidie.
Nimechoka hiyo, ngoja nikalale.
Ngoja kwanza afu. Umemwona Shani?
Wakati nilikuwa nataka maji naenda kuoga alitoka nje nahisi. Itakuwa akatoka kaenda sijui dukani sijajua.
Huyu mtu eti katoka hata hajaniaga imagine.
Shoga yangu punguza wivu. Kwani mwanamume akienda dukani mpaka akuage shoga yangu?
Sasa si tunakaa wewe anapaswa aniage.
Yule wako jiamini.
Ah, njoo bana nisaidie.
Ngoja nipumzike, ikifika saa 10 natoka. Ukishapika kumaliza niite nije nikusaidie kula.
Cha uvivu.
Lakini kuchambua mimi siwezi. Ya basi mimi nilijua sijui mke wako ananitia kitu gani. Kaniita eti nimsaidie kuchambua dagaa.
Si ndio shoga yako? Huko mazingira yakoje? Mimi nataka unajua.
Bwana huwezi kutoka saizi. Mke wako anachambua dagaa hapo kaeka mkeka kakaa. Twende. Tuendelee baby.
Bwana wewe unaweza hata ukawa unanidanganya. Yaani mtu atoke
Ongea kwa nguvu akusikie. Kaa hapo. Ongea kwa nguvu.
wewe unashindwa kumtoa pale mimi nitoke.
Hivi wewe enjoy ukibaki na mimi?
Mimi nakwambia na dili ya hela, wewe unaniambia kuenjoy kweli? Tutakuwa tuna enjoy tu, tuna enjoy, tuna enjoy bila hela.
Eh, Diva.
Be.
Kumbe upo.
Nipo mpenzi.
Mimi bora. Nimekaa nimeboreka hapa.
Naona ni mwendo wa dagaa.
Ndio.
Dagaa mama, toa harufu nyumba ya saba tusikie unachopika.
Lakini si unapenda, si nitakuita.
Utakuja shoga yangu kula mahindi si.
Nitakugaia.
Nimeamka na udobi hapa. Najifikiria hata sijui cha kufanya kitu gani.
Mwenyewe nimeona nipike sasa hivi hapa. Alafu eti umemwona Shani?
Ndugu yangu mimi nilikuwa nimelala, jana nimechelewa kurudi. Kwa hata sijamzingatia, sijajua. Vipi hujamuuliza hichi?
Nimemuuliza lakini anasema hajamuona.
Kwanza yuko wapi shoga yako? Mara uko peke yako.
Kilaza huyo anapenda kulala.
Naye alikuwa na jambo lake jana usiku, sio bure.
Kwa nini?
Saizi halali. Kalogwa.
Itakuwa kimechoka hicho.
Ah, na jambo lake bwana yeye jana alikuwa nalo huko, sio bure. Lakini vipi angekuwa kashatoka.
Sio kama unanidanganya unajua.
Hivi ushawahi kufumaniwa? Ushawahi kufumaniwa? Ndio ujitulize hapo. Akiondoka mimi nikienda nikimwangalia kama hayupo ndo nitakuruhusu utatoka. Mwenyewe namuogopa mke wako. Kupigana mimi siwezi. Mimi naongea ndio lakini kupigana siwezi ndugu yangu. Kwa hiyo tuliza mshono wako hapo.
Ngoja kwanza. Unajua nimekwambia na dili. Si mtoe pale, wewe unashindwa kumtoa yule, unashindwa kumtoa.
Mimi namtoaje wakati anachambua dagaa, akimaliza ataondoka. Akimaliza lazima ataingia ndani kupika. Mbona ukosa umuelewa?
Nisikilize.
Toka naye pale, nenda naye hata mwambie shosti twende, hata nisindikize hata gengeni hata wapi, wewe mwambie atoke tu, mradi atoke, mimi nitoke pale. Sasa wewe unashindwa kumtoa yule, si rafiki yako yule.
Basi sawa, nitamtoa. Nitamtoa. Lala. Sawa, nitamtoa, pumzika.
Hey.
Shoga yangu jana nimechelewa kurudi, sasa mpigie sijaangalia. Ilikuwaje yule alompeleka mchumba wake ukweni? Maana jana nakwambia nina dukuduku hili na natamani nikuamshe. Lakini sasa ningekuamsha mmeo atasema, "Hey, saizi unamwitia nini?" Nikasema shoga yangu anihadisie. Jana ilikuwaje alivyompeleka ukweni?
Yaani kwanza inabidi tuangalie marudio. Kwa sababu hata nikikusimulia nitakutamanisha siku ya marudio utaona mbali.
Bwana we, kabla ya kuangalia marudio mimi nataka nipate hayo dambu dambu alivyompeleka na yule mamake kisilani shoga yangu. Ilikuwaje pale mlangoni hivi walipita?
Kwani wewe unahisije? Yule mama angemkubali?
Imagine yule mtoto ni kivuruge, amwelei mama yake amsikii pale, kashaamua yule msichana atamuoa mama utani, hata utaniita mchawi shoga yangu, nimekaa hapa ninafua kwenye bomba, atamuoa.
Diva. Hivi hizi dagaa, hebu ona hiki. Hii siku nini hiki? Kwenye dagaa.
Kono shoga yangu. Ndio mnaambiwa jamani, acheni kununua mboga za bei rahisi.
Echi. Hebu nenda kaangalie basi. Na wewe unachezea tu simu, mimi sina hata mzuka hapa, mimi saizi akili yangu iko kwenye hela tu. Ah, hebu kaangalie basi, nenda kaangalie. Nenda kaangalie kama katoka.
Bana.
Hey.
Kumbe shoga yangu mimi kuingia ndani kulala mkaanza kunizungumzia sijui jana alikuwa wapi. Jamani nyinyi wanawake nyinyi. Kwa mnataka muda tukae hapa?
Anaisikiabu yo, una bababa shoga yangu.
Kwa hiyo mnataka muda tukae wote jamani. Hata msipumzike.
Haina raha bwana, ukikaa sisi tupo hapo hapo ndani.
Mimi nimemwambia shoga pengine alikuwa na jambo lake
Kuna kitu kinapungua.
Haya jambo gani shoga yangu jana sijatoka, nilikuwa nimelala ndani nimechoka.
usiku.
Sijaenda hata popote.
Mtu akijifungia mlango kila mtu mlangoni kwake tunajuaje shoga yangu? Pengine jana ulikuwa na bebe.
Tuachane na hayo. Yaani nimelala usingizi ya uji na nguo na rundo la nguo natakiwa nipange kwenye kabati.
Bwana wewe, rundo la nguo gani? Mimi namuuliza shoga yangu hapa jana tamthilia ilikuwaje, wewe uliangalia?
Ngoja nikapange nguo shoga yangu. Nikimaliza kupanga nguo nakuja.
Wewe unaenda kupanga nguo, unaenda kulala. Yaani tu.
Silali nakunja nguo shoga yangu.
Huyu naye achi ubabaifu.
Basi ngoja nimalize nije kusaidia. Au njoo tuchambue wote, afu tutaenda kupanga wote.
Naweza na Bwana ngoja nikakunja. Nakuja sasa hivi.
Kapumzike shoga yangu, pekee jana kazi ilikuwa nzito.
Nakuja bwana.
Tuendelee shoga yangu. Kwa hiyo hey, kawaje?
Na wewe kama unajua kitu mbona mkazania kazi nzito.
Kwa hiyo akaingia shoga yangu mlango. Inawezekana. Yeye wakuaga naona na hapa saizi kwenye mkeka. Haya saizi ndani kwake vipi?
Mwache bwana, rafiki yangu kachoka.
Tulale tu maana bado sana. Yaani ndio kwanza Diva katoka na minguo yake hapa anafua. Na unamjua Diva anavyoongea. Yaani yule sijui kabila gani yule, sijui Mtanga. Kwa hiyo sio leo babangu, pumzika tu hapo, utaondoka hata usiku.
Unajua nikwambie kitu. Mimi nimeacha simu yangu, simu ile leo tuna dili ya hela ndefu ujue.
Basi toka.
Mimi
Mimi nakwambia unielewi, toka. Toka.
sasa mbona kila ukija unanipa story nyingine, ukija mara sijui dagaa, ukija mara sijui diva, ukija yani mbona kama una yani kama unaniplay hivi, kama una bureni.
Sasa ndio unakuta nje. Sasa kwa nini mimi sikwambie kweli? Diva ametoa nguo zake nyingi, anafua yuko hapo na mke wako anachambua dagaa bado. Kwa hiyo nataka mimi nikuforce utoke mke wako akakuone.
Una mgeni shoga yangu? Mimi sitegemea mgeni, hebu muangalie.
Atakuwa shanga.
Labda
Karibu. Karibu.
Inakuwaje sister?
Poa.
Chikiabu nimemkuta.
Ipo ndani.
Mwambie namsubiria nje.
Okay.
nani? Hicho, hebu njoo wewe. Shoga yangu, binadamu tunafanana maumbo. Moyo kila mtu ana wake. Hivyo jicho unamuonaje? Kwa jicho gani shoga yangu? Jicho linaning'inia chini utasema mtu kafungwa kamba ya moyo atakauliwe. Ninatamani siku hata niwapige chabo ndani kwao niwaone mtia uzito kwanza. Shoga yangu uache ubabaifu. Kwa jicho gani naye hasa? Watu wanatafuta wanaume wa maana, yeye kwenda kumtafuta yule mvuta bangi wale.
Siku ya kufanya nini mituzo teleza.
Maana mke wako naye yani sijui anajisikiaje mimi nikiwa niko ndani.
Hebu msikilize. Labda ndo anataka kutoka hivi.
Itakuwa labda nataka nimsindikize gengeni.
Ndio msindikize mwende sasa. Ukiondoka niachie mlango wazi kama unaondoka.
Hivi mbona anapenda kunisumbua lakini?
Yaani nilijua tu utanilalamikia mimi. Kuna mgeni wako.
Nani tena shoga baba watoto kafika?
Yaani mimi ananikera huyu. Yaani anapenda kuja bila taarifa. Mimi sipendi.
Au kukera kitu gani shoga yangu? Angekuwa nakukera mbona ungepia mwacha mpaka leo na unakipeleka.
Wewe naye unamsema sana.
Ah, nimseme nini shoga yangu katika wanaume yule naye mwanaume? Ah, wanaume watoke naye anatoka. Watu wameacha kutafuta wanaume wa maana huko. Rangi anayo, shepu anayo mama, zigo kama lote. Mzigo umefunikwa turubai lakini mahali inaonekana inavulia talii. Yeye anataka nini tena? Hivyo binadamu tunaweza tukapewa uzuri, tukapewa shepu mama. Mambo bwede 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 lakini kichwani hakuna kitu. Mimi ningepewa shepu ile saizi ningekaa hapa. Nyumba hii nafua kibomba namna hii. Ningekuwa zangu Masaki huko mama. Nachungulia bahari tu, nikiangalia hivi naona wazungu wamepita mama, nikiangalia hivi naona Wahindi wamepita mama, burudani.
Mbona tunachunguliana? Hebu sogea hivi basi.
Mimi sipendi baba wako kwa kweli.
Alafu unaniletea tiketi ambazo sio mwanangu ujue. Mimi nakupigia simu uokote. Ulikuwa unafanya nini?
Sasa yeye uzuri ule anauchezea. Basi mwache hao nilojua itavyokuwa maji ya jioni. Lakini itamkaa sawa zigo tena itakuwa sio zigo mama. Mungunyu mungunyu vimemung'unyika, hakuna anayemfuata, hakuna anayemtafuta, ndio ataona kwamba alipoteza muda.
Basi basi.
Nilikuwa nimelala, nimepumzika, nimechoka.
Wewe usizingue ujue. Ah, nenda kavae tu sepe.
Alafu mimi sipendi ubabe wako.
Oya, siongee mara mbili ujue.
Unamtetea kwa sababu shoga yako. Umeongea ukweli bibi wewe.
Yaani kusumbuana tu sijui.
Chiki yangu shoga yangu una baya. Baby kashakufuata mlangoni tena baya utalitoa wapi? Tusiona mabebi tena. Sasa hivi tunajifanya kufua, wa kuwafulia wenyewe hatuna.
Umekuja na jingine jipya. Maana kila ukienda kurudi anajia na jipya. Kila ukienda kurudi anajia na jipya. Haya sasa hivi lipi?
Hivi unajua nimechoka.
Nani?
Sio mwanamume mwenye sura kama msukule.
Sio msukule ndo nani sasa? Kwa mimi nishakuwa msukule.
Sio wewe, sio jicho.
Ah, mambo ya jicho sasa hizi unaanza kuniambia mambo ya jicho mimi ya nini?
Yaani nimekuja nimesimama hapo getini ndi, afu sasa nimetoka eti ananiambia eti tuondoke wote. Unataka niingie au ni yaani ananichimba biti mimi na kwangu. Ngoja nikamsikilize. Yule nikisema sitoke ataingia hapa. Afu akiingia mke wako atajua na mke wako hapo na nani yuko hapo anafua.
Kwa unanipanga.
Sio nakupanga.
Unaona mifano, unaona mifano, unaona mifano.
Kwa hiyo nimwache aingie, nimwache aingie. Bwana eh. Jamii mbaya.
Madiba. Wewe bwana wako yuko wapi?
Niwe na bwana ni umwe. Huyo bwana atapotea njia kuja kumtafuta mimi anataka nini? Wenye bahati wenzetu hao kina Chikiabu, watu wanawafuata paka milangoni mama. Watake nini? Mashem kama shem.
Wewe. Mimi naondoka hapa. Usije ukatoka.
Ah, nisikilize. Hebu nisikilize vizuri.
Nini?
Hapo mlango wacha wazi.
Wewe mjinga eh? Mke wako akiingia.
Ataingiaje hivi hivi? Ataingia tu hivi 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 hivi.
Mke wako wangu anaingia kama kwake. Acha mambo ya kijinga bwana. Mimi nafunga mlango nje, wala kutokelala hapo. Nakuja sasa hivi.
Ngoja. Kwa hiyo unaenda kuna nini?
Mimi bwana yule siendi kulala naye, mimi naenda kumpanga tu narudi. Hivi unamjua yule alivyo mgomvi?
Kwa unaenda hivi.
Nakuja bwana sasa hivi. Lala basi nakuja. Nikija nakupa, umesikia? Lala basi hapo.
Wengine ndio nyie mliolewa na ndoa zenu.
Mimi mwenyewe hata sijui yuko wapi. Anaondoka bila kuaga.
Bibi we ndio kiota chake atarudi. Shoga unaondoka?
Bwana, nishajichokea mimi. Watu wana kazi ya kusumbuana sana.
Huyo na zawadi.
Nilikwambiaje?
Mwanaume gani hasa shoga yangu akumvalia dera mchana huu asikae akalala kumfuata kwa jicho? Jicho gani? Kama jicho limening'inia mama. Kaka simpendi mimi yule jamani. Mungu nistiri mie.
Amuni la kufanya. Nataka baki abaki na kusepa sepe.
Sasa sikia nikwambie. Mimi ndo naondoka, baki na wewe malaya wako. Usije ukanitafuta wala usije ukaja kwangu.
Unajisikia mimi ninavyoitwa malaya? Mimi malaya leo. Jicho mimi malaya.
Wewe, wewe.
Yaani wewe kunichiti mimi wewe? Umekosa nini kwangu wewe?
Wewe. Nilipokuwa nakupigia simu ushiki na kwaje?
Sasa nani sijui acha. Halo?
Halo?
Halo? Itakuwa wrong number hivi.
Halo. Wrong number wapi? Wewe si Shani Mwagama wewe.
Eh?
Unajizima data. Umeamua kumposti mwanamke wako, sijui malaya wako. Sasa nakwambia hivi, mimi mimba naenda kutoa. Tusitafutane kuanzia leo, yaani tusijuane.